Katika chaneli yako pendwa ya Mtaani, leo moja kwa moja nakuletea aina za wanaume walioko katika maisha ya ndoa. Bila kuchelewa, kwa kuzingatia muda, naomba nikupeleke kwa aina ya kwanza ambayo ni bachelor husband. Huyu huwa hajali familia, yeye na marafiki kutwa kushinda vijiweni na hana mpango na familia yake kabisa. Aina ya pili ni acidic husband. Huyu huwa ni mkali kwa kila jambo, hata jambo liwe dogo vipi kwake huwa ni kwenda mbele, yaani kwamba ni au alifanya linakuwa kubwa zaidi na zaidi. Aina ya tatu ni slave husband. Huyu anataka unyenyekevu, ufalme, yani kama Mungu mtu. Huwa anataka kila jambo analoamua na kulisema liwe linafuata na kumnyenyekea maradufu. Aina ya nne ni huwa ni general husband. Huyu huwa ni kiwembe au tunasema kwa lugha nyepesi, huwa na wanawake wengi kupita maelezo, huwa na mke zaidi ya mmoja, yaani kwamba mengine ni michepuko, sio mke halali wa ndoa. Aina ya tano tunaita ni dry husband. Huyu huwa ni mchoyo, akitoa pesa ya matumizi anataka kujua hadi shilingi moja imetumikaje, yaani kwamba umpe bajeti nzima ya mlolongo wa siku nzima alivyotumia hela yake. Aina ya sita ni aspirin husband. Huyu huwa hataki shida zake zote, yani kila aina ya shida yake yote huwa amalize mkewe, hata kama ana uwezo yeye kulitatua na liko ndani ya uwezo wake, lakini majukumu yote hupa mkewe alimalize hiyo jambo, huwa hapendi shida shida. Aina ya saba ni parasite husband. Huyu huwa ni tegemezi kwa mkewe au kwa wanawake ambao yuko naye, ina maana kwa habari ya mjini wanawaitaga Mario. Nadhani nimeelewa kwa lugha nyepesi. Aina ya nane, huyu huwa anaita ni baby husband. Huyu huwa hana maamuzi binafsi, uamuzi wake hupewa na wazazi ndo aje kufanya maamuzi kwa mkewe. Kwa mpaka kachukue jambo kwa wazazi wamesemaje, then ndo aje kuamua kwa mkewe, hata kama amefanya kosa kubwa. Kwa akiambiwa kule yes ni yes, akiambiwa no ni no, hapingi. Aina ya tisa tunaita ni visiting husband. Huyu hataki kujua familia imeshindaje, imeamkaje, imekulaje, imelalaje. Yaani yeye ni kulala nje, na kama hata siku tatu na zaidi huwa anaweza kamaliza huko bila kuona familia yake, na yeye pia familia kumuona yeye. Aina ya 10 na ya mwisho inaitwa ni caring husband. Huyu ni mtu ambaye mwenye kujali familia, kutunza familia yake, kuulizia kila muda, kuwa karibu nayo, na ni pia ndio aina nzuri ya kuendesha familia, kwa sababu ndio maana halisi ya ndoa na maana halisi ya baba wa familia, maana halisi ya kichwa cha familia. Asanteni, usisahau subscribe hapo chini.